Karibuni tena watazamaji kwa mafunzo ya leo kuhusu walikaa wakachunguza baba zao. Kitabu cha Ezra mlango 10 kuanzia 16 hadi 18. Hawa inaongea juu ya wana wa uhamisho. Wakati wana wa uhamisho walikuwa kuna maneno, baadhi yao walihusika na maneno ambao haistahili. Alafu kuhani mkuu Ezra akatengwa baadhi yao, walikuwa nambari ya mababu zao, ili kusudi mbeleni waangalie ni nini inaendelea. Wakati wa uhamisho ilikuwa mababu, nambari ya za mababu na mababa wakaketi chini siku ya mwezi wa siku, wakaketi chini siku ya kwanza wa mwezi wa 10 ili kuchunguza jambo hilo ambao nambari ya bababu na babu zao, kwa sababu kuna kitu ikiwa inaendelea wakati walikuwa wahamisho hawakuwa wanatambua ya kwamba Ezra kuhani mkuu na wakuhani wengine makubwa kwa ajili ya kuchunguza majina ya mababu zao ili wachunguze ya mbeleni itakuwa nini. Yaani walikuwa na pengine hawaamini kwa ajili ya uhamisho yao, lakini walifika mahali ili wajitenge wachunguze kindani kinakanaka ni nini inaendelea. Wakachunguza wakamaliza, wanaume wote walikuwako wameoa wanawake wageni. Hawa walikuwa wanaoa wanawake wageni, wajue vile walioa wanawake wageni ni nini inaendelea. Ilikuwa ya kwamba hawa wanawake wageni siku ya kwanza ya mwezi wa kwanza ndiyo ilikuwa kuoana na wanawake wageni. Walikuwa siku ya kwanza mwezi wa kwanza ndio wakioa wana wake wageni miongoni mwao, lakini hawakuwa wote. Sasa hii ilifanyika wakati wa uhamisho, kuhani mkuu akuwa Ezra na baadhi ya wengine. Sasa waliendelea wakachunguza ni wakati gani walifanya wakaoa wanawake wageni, wakiendelea kuchunguza baadhi ya wakuu wa makuhani, si wote, wachache na wengine viongozi mbalimbali walihusika na maneno ya kuongea na kusudi yao ili wajadiliane wenyewe kwa wenyewe, lakini si watu wote walikuwa uhamisho. Wakaamua ya kwamba peke yao, wakaacha wengine wakakimbilia kuoa wanawake wageni wa nchi zingine. Sasa walipooa wanawake wageni kutoka kwa nchi zingine, kuna maneno hii kuenda sawa. Ndio maana wakasema ya kwamba walikaa wakachunguza mababu zao kusudi hao wanawake ambao wanaume walienda kuoa wageni, kuna maneno iliendelea ama ndoa yao haiendi vizuri, inaenda kinyume na ndoa zao ambao wamebaki, ambao hawakuhusika na wanawake wageni kuwaoa kuwa mabibi zao. Kwa sababu hiyo ndiyo ilichangia ya kwamba ni lazima wakae chini wachunguze kinakanaka ndani ni nini inaendelea. Alafu wakachunguza wakati wakapata baadhi yao alikuwa Yoshua mwana wa Sodeki na ndugu yake na Masaya na Elisari na Yarubu na Kadela. Hawa ambao nimetaja hawa ndio walikuwa wanaoa wanawake wageni kutoka nchi zingine za ng'ambo, ambao ilisababisha wakachunguza mambo zao pamoja na nambari ya mababa na nambari ya babu zao. Sasa hawa ndio walikuwa wanaenda kuoa wanawake wageni kutoka nchi ya kigeni. Kwa sababu kufanya hivyo kuna maneno ilikuwa inaendelea hii kwa sawa kulingana wenyewe mawazo yao walikaa chini wakiangalia. Kwa hivyo ililazimu mpaka wachunguze mambo hiyo, ingalau walioa wana wageni ni kitu gani inaendelea amba kitu gani itakuja kusababisha baadaye. Sasa wakafanya hivyo, wakachunguza, wakapata baadhi yao walienda kukimbilia kuoa wanawake wageni. Sasa hawa wote ndio walikuwa wameoa wanawake wageni.
Wakiwemo makuhani miongoni mwao. Hao walikuwa waoa wanawake wageni kutoka nchi zingine, walikuwa baadhi yao makuhani na miongoni wengine kati yao. Sasa walifika mahali wa kuchunguza maovu yao ama tabia zao za uwekaji wa mama wageni ambao waliolewa wanaume wakati wa uhamisho, ya kwamba walipomaliza kuchunguza hiyo mambo yao, lakini walisema ya kwamba ndio hii maneno esimike, wakatoa hati zao ya kwamba ndio kusima hiyo maneno ya wageni wale wamama ambao wanaume ambao walienda kuwaoa kwa nchi ya kigeni, wakatoa kauli moja, wakasema ya kwamba nao watatoa hati zao ya kwamba wataachana na wanawake wageni. Wakatoa hoja zao ya kwamba wataachana wa wanawake wageni kwa sababu kuna maneno inaendelea si sawa, na hawakutoa tu kupitia kwa mdomo peke yake, kuna kitu walisimama nayo. Unajua, ukiamua kufanya kitu ambayo haistahili, si mdomo peke yake, lazima uinue kitu ya kuonyesha ama weka alama ya kuonyesha ya kwamba umeachana nayo kabisa. Sasa waliamua ya kwamba wataachana wanawake wageni ambao walioa walizaa na hao watoto. Alafu walipofikia hiyo kiwango, wenyewe wakaamua na wakaweka masharti, wakasema ya kwamba kwa sababu hiyo ni hatia kuoa wanawake wageni, sasa karama iko. Hiyo karama ambayo waliweka wakakubaliana pamoja, ndiye sima hiyo maneno wasirudie tena, ama jamii yao isijirudie tena kuoa wanawake kutoka nchi zingine. Unajua zamani mtu akiamua kuoa, wazee wa zamani wanakaa chini wanachunguza mahali penye kijana anaenda kuoa huko, waangalie boma ni ya aina gani, ya tabia mzuri ama si ya tabia mzuri. Ndiposa hawa wana wa uhamisho walichunguza kwamba wakaona si vyema, pengine itawaletea shida. Unajua ukiwa kwa jamii ingalau si ya jamii yenu ya ndani ya kifamilia, mnaelewana kwa tabia ya kijamii ya kitamaduni, lakini ya wao wengine wageni pengine ilisababisha pengine mambo yao hayataambatana kulingana hata pengine na desturi yao. Ndio maana wakatoa kauli ya kwamba wale ambao walikimbilia kuoa wanawake kutoka nchi za ng'ambo ama si nchi za kigeni, watoa hoja ya kwamba ni hatia kufanya hivyo. Sasa wakaamua ya kwamba watatoa kondoo mume kwa ajili ya hatia kuoa wamama wageni. Alafu kwa kusudi kusema ya kwamba hiyo kondoo mume mmoja inasimamia kuenda kusima hiyo maneno maovu ambao walikimbia kuoa wanawake wageni kwa nchi za kigeni. Kumaanisha kwamba hiyo kondoo watafanyia kama desturi kulingana vile wazee wenyewe wa kuhani wataamua, ili kusalamisha ya kwamba hawatafanya hiyo kitendo tena. Itakuwa mara ya kwanza na mara ya mwisho, hawatafanya hivyo. Cha kauli nyingine ya pili ya kwamba walikuwa wameoa wanawake wageni na wakazaa, baadhi ya wenye walikimbilia kuoa wanawake wageni walizaa na hao watoto. Ndio maana wasema watoe kondoo mume mmoja wafanyie hiyo kwa desturi ya kusima hiyo maovu ambao walikimbilia kuoa wanawake wageni. Sasa tunaona hivyo ndio walikuwa wakati wa uhamisho, wana wa uhamisho, yaani kuhamisha ya kwamba walikuwa wanahama kuenda mahali ili wakae. Sasa wakati walikuwa wanahama mahali pengine ili ikuwe kama makao yao, baadhi yao nao baadaye wakae vizuri kwa kauli moja, wanafikiria maneno ya kukimbia kuoa wanawake wageni. Hapo si vyema. Ndio maana ilisababisha kwamba ni heri kabla maneno haijasonga mbele ama miaka haijaenda sana, wafanye nini? Wasime hiyo maneno kwa ajili ya maovu ya kuoa wanawake wageni. Sasa hivyo ndio ilisababisha kuhani mkuu Ezra baadhi yao kusungumuza na kuchunguza na baadhi wakuu wa kuhani na wa viongozi wengine kusababisha hiyo maneno ya kwamba isije ikatokea tena. Hayo maneno ambayo yalikuwako wakaona ya kwamba si vyema, ili inastahili wafanye nini? Wachunguzwe. Wanapochunguzwa ili waone ya kwamba hiyo maneno isije endelee kwa nchi ambao walihama ya uhamisho. Alafu ukisoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati mlango ni 7 Mstari wa 9 inasema ya kwamba iliwakumbusha kwa sababu Mungu naye alitaka kutimiza hoja yake, kitabu cha Kumbukumbu la Torati, kwa sababu Bwana Mungu anawapenda sana, anawakumbusha. Alitaka tu kuitimiza hiyo maneno yao na kuwakumbusha wana wake ambao aliwapa baba zao, akawatoa kwa mikono kwa ajili ya nguvu yake, kwa sababu ili awakumbushe ya kwamba atawakomboa. Mungu Baba Mwenyezi Mungu anapopenda mtu kama amefanya maovu, huwa anasababisha ya kwamba atawakomboa ili ikuwe funzo kwao na kuwaonyesha makosa ambayo walifanya. Hiyo ni kitabu cha Kumbukumbu la Torati mlango ni 7 aya ya 9. Basi ilikuwa kama ni watumwa, lakini sasa anapatisha hatakuwa watumwa tena. Alafu basi akawajulisha ya kwamba basi jueni ya kwamba Mungu wenu ndiye mwaminifu. Mungu wenu ndiyo mwaminifu. Anawakumbusha ili mababu ambao walifanya hiyo makosa kwa ajili ya kuoa wanawake wageni, kwa sababu Mungu mwenyewe ni mwaminifu, hataki kuona watu wake kama si waaminifu. Mungu mwenyewe akasema hiyo si vyema, ni lazima awapatilishe kuwakomboa kwa hiyo minyororo ambao wanafanya mambo haistahili. Alafu jambo lingine, alafu Mungu mwenyewe akasema ya kwamba hiyo kufanya hivyo kuwakomboa si wakomboa tu, atafanya nao agano lake la rehema, rehema zake, kwa sababu kwa ajili ya upendo yake, ili kushika amri yake ya kwamba hata ukiwa kwa ndoa usiharakishe hiyo ndoa yako ifanye maovu ama ilete kinyume ya jamii yenu, ili isababishe Mungu akasirike, si vizuri. Ndio maana hiyo ni wakati Mungu mwenyewe anaona ya kwamba amefanya rehema, yaani anawahurumia. Pengine si kupenda kwao, pengine mawazo yao iliwachanganya. Sasa hapa Mungu ni kama anawakomboa kupita kwa hiyo maneno. Alafu kufanya hivyo yawakumbushe ya kwamba hiyo jamii ambayo itafuata nyuma yao mababu zetu isije kuwa kama hawa. Na wale ambao wanafanya makosa mababu zetu hawakuangi wote, ni baadhi yao ndio wanafanyanga hiyo makosa. Sasa wenye wanaenda kinyume ya ndoa yao ama ya kijamii yao inashikanga watoto wao. Sasa nilikuwa naendelea wasikizaji ambao wamekuja nyuma, ninaongea juu ya walichunguza, walikaa chini wakachunguza mababu zao. Sasa naendelea kuongea, nimefika basi, jueni Bwana Mungu wenu ndiye Mungu mwaminifu. Inakukumbusha ya kwamba tujue ya kwamba Mungu Baba wetu Mwenyezi Mungu ndiye mwaminifu. Ashikaye agano la rehema, ashikaye agano la rehema kwa wale ambao wanampenda Mungu, kumheshimu ili wasipatikane na maovu aina yoyote, iwe ya ndoa, iwe kutoka sehemu mbalimbali ama kwa njia mbalimbali ambaye haistahili, ya kwamba amri zake ambaye Mungu mwenyewe tukishika itaendelea na visasi yetu zaidi elfu, maelfu na maelfu ama elfu na elfu, yani zaidi ya elfu, kumaanisha ya kwamba visasi vitakuwa mingi ambayo itakuwa vitakatifu. Hata ikiamua kuoa watakuwa wasuri, hakuna maovu yoyote itapitia kwa ndoa yao, kama ambao kuhani mkuu Ezra, baadhi ya makuhani na wengine si wote ambao walichunguza wakati ya uhamisho. Sasa hapa maandiko matakatifu nakwambia kwamba nikiongea nikimkumbusha ya kwamba hata ndoa ya visasi na visasi hata iwe elfu, hiyo maneno kwa sababu waliamua kufunga na kusima hiyo maovu, kutoa sacrifice yao, yani walirisk ya kwamba hawatafanya hiyo maovu tena, kumaanisha kwamba hiyo visasi itakuja nyumaye vitakuwa mingi zaidi ya elfu, lakini itakuwa sawa sawa, hawatapatikana nani na maovu tena. Ili tukifanya hiyo maneno ambaye Mungu anasema amefanya agano la huruma, yani kukurumia sisi na wale ambao walichangia hiyo maovu ya kukimbilia kuoa wanawake wageni kutoka nchi za kigeni, itakuwako tena, kumaanisha kwamba ambao walifanya maneno ya kusima hiyo maovu ndio yaondoke, isije irudie tena, ama watoto ama kisasi kingine ambayo kuja kinyume ya mababu zao itafanyika tena, ili itakuwa kisasi safi ambayo itapendezwa Baba wetu Mwenyezi Mungu, ya kwamba tusifuate maneno ya wengine ambayo walifanya, sisi tukuwe wasafi mbele ya Baba wetu Mwenyezi Mungu. Alafu ili ya kwamba maovu isijerudie shike kisasi ambayo imekuja. Maovu ingine shikanga ndoa zetu, hata mchawi hayuko hapo, lakini unaangalia kwamba kumbe wazazi wetu wa zamani baadhi yao hawakukaa na ndoa. Sasa inakuja kuruka baba yako mzazi, inakuja kushika watoto wake. Ndio wanaonanga wengine wanajiuliza, baba yake ama babu yake alifanya hivi, ndoa yake kuwa imesimama. Na hii tabia imetoka wapi? Hapana, hawakusima. Sasa imetokezea kwa vizazi ambayo yenye hii iko. Ndio maana maandiko matakatifu nakwambia kwamba Ezra kuhani mkuu na wengine na wazee wengine, ilikuwa wakati wa uhamisho, walisima maneno mapema. Waliona mbele kwa sababu ili hao wataondoka na kizazi ambaye imekuja mbele hitachua hiyo maneno, itakuja kufanya nini? Kuwashika. Ndio ndiposa Mungu akasimamisha ya kwamba wacha aingilie katikati, afunje hiyo maovu, awakomboe kwa minyororo ya ndoa zao ambayo haieleweki, ambao si mzuri kwa kizazi ambayo itakuja mbele nyuma yao. Ndio ilifanya Mungu akafanya hiyo hoja yake, kwa sababu Mungu ni baba wetu wa kila mtu. Hawezi kubali watu wake waangamie, na pengine wengine hawajui, hawezi kubali. Alafu ndio ilisababisha ya kwamba tusije tufanye nini kinyume ya ndoa ili tusababishe maovu. Kwa sababu kama ni jamii yenu ama desturi yenu ya kijamii, maneno yote ikitokea wanasema ah, hii tunajua, hii inafanyangwa hivi na hivi na hivi. Lakini kama hujui utafanyaje? Na imetokea. Inastahili mtu akuja atokee akwambie hiyo maneno, kama ni ndoa haijasimama ama mumeoa wanawake ambao ni waovu, huwa wanatoa hiyo maovu yaondoke, kwa ajili ya kwamba isije itokeane tena. Makosa ya watu wengine isije ikatokee kwa sababu imesimamishwa. Kwa upande wengine ndoa itakuwa kikamilifu. Tukifanya hiyo ndoa itakuwa kikamilifu. Yaani tuache maovu ya ndoa. Yaani mkioana mnaoana kwa roho safi, alafu mnakubaliana, kama kuna maneno mnakaa kwa meza mnajadiliana. Hiyo ndio ndoa safi. Alafu hata kama ni kanisa mnaenda pamoja, mkitembea na jamii yako, mkienda kwa kanisani kushiriki. Hiyo ni ndoa kikamilifu ambayo Mungu inapendeza Baba wetu Mwenyezi Mungu, ili ya kwamba wengine tusiwe kama maneno ambayo watunia wanafanya, wako kwa ndoa lakini wote ni wadunia. Hapana, Mungu hapendi hivyo. Mungu anafurahia ndoa ambayo iko takatifu, kwa sababu Mungu mwenyewe ni mtakatifu, ni mtakatifu. Tena yeye mwenyewe ni mwaminifu. Sasa hata kama ndoa, Mungu anapendanga ndoa ambayo ni takatifu. Wote ni waaminifu, mambo yao wanasali pamoja, wanakaa pamoja, wanapata baba na mama, wanakaa pamoja, wanajadiliana juu ya jamii yao. Alafu siku ya Jumapili ikifika wanaenda kanisani wakiambatana wote na jamii yake. Sasa Mungu anafurahia hivyo. Ndio ndiposa kama hao wengine walikimbilia kwa wanawake wageni nchi za kigeni, pengine hawana maneno kama hiyo, maneno ya ulimwengu tu ndio wako nayo. Ndio ikasababisha wakatoa kondoo, mume wakasima hiyo maovu. Kwa sababu isije epate tena. Tusifanye maovu ya baba zetu ambao walikosa wa zamani. Hiyo hapana, tuondoe kwa hiyo maneno. Jambo lingine ambalo nakumbusha ya kwamba kuna nabii mwingine anaitwa Yoeli ambao alikumbusha mababu tena jambo hilo tu peke yake. Ya alafu ukisoma kitabu cha Yoeli mlango ni 1 kuanzia 1 hadi 3. Tena alirudia tena nabii wa Mungu Yoeli akawakumbusha wale wababu walikuwako. Hii maneno je, ilikuwako wakati yenu ya ilikuwako wakati wenu mliona? Aliwakumbusha ili hiyo umati ama hiyo mkutano wakumbuke ya kwamba kama kuna ingine walikuwako kwa wazazi wetu wa baba wa zamani, baadhi yao kama walikuwako waliwaona, anawakumbusha. Na kama waliona basi wakumbuke hiyo maneno. Kama ni mazuri waambie watoto wao, kama ni mabaya wasiambie watoto, kama ni mabaya watoto wao wasifanye, wanawakataza. Tena wanawaelekeza, wanapata mafunzo ya kupata, mkienda kwa njia hii ni mzuri, mkienda kwa njia hii ni mbaya, mtakuja kukutana maovu ambayo wazazi wetu wa zamani walifanya. Sasa walikumbusha watoto wao. Na Yoeli nabii wa Mungu akawaambia hao wazee ambao aliwakutana wakizungumzia, alipata ufunuo ya unabii kuwakumbusha ya kwamba kama mlikuwako, kama mliona enzi zenu, yani wakati yao kama aliona, Akasema ya kwamba sasa fanyeni hivi, mtakumbusha watoto wenu washike hiyo maneno na watoto wenu waambie watoto wao, yaani kisasi na kisasi, generation to generation, ili ya kwamba wasije warudie maneno ambao wazazi wa zamani walikuwa wanafanya. Sasa unaona Yoeli pia anawakumbusha ili ya kwamba wasirudie hiyo maovu, hata wakienda mahali popote ambao inji Mungu anapata inji, anapea inji, wasifanye hiyo maovu tena, waendelee kumsifu Mungu bila kufanya maovu yoyote. Ndio nakumbuka ya kwamba hii ndoa ndio mnaona siku hizi hata kuna harusi inasafanyika. Kwa mfano, kuna harusi inasafanyika kubwa kubwa kabisa. Hata pengine ukiangalia gharama mamilioni zimeanguka kugaramia kwa hiyo harusi. Lakini baada ya miezi 2-3 hivi harusi imefunjika. Si kupenda kwao, miungu ya zamani baba zao hawakusema, sasa imetokezea kwa hawa. So naona inatokezea kwa hawa. Sasa kitu ya iko ni vizuri watubu, wakombolewe, wakuje kwa makuhani mkuu ambao wanaelewa vizuri, alafu ndiye atawanyishe hiyo, ndio ndoa itasimama. Ndoa mingi zinavunjika kwa sababu hawajui, angalia msingi ya kina baba. Baadhi yao hiyo jamii yao ndoa zao zilikuwa nasimama ama haikuwa nasimama. Kitu jambo la kwanza, jambo lolote likitokea kwa ndoa kama imevunjika, kama si fitina, mnaangalia ni miungu ya wazazi wao inalia. Sasa imekuja kuwakamata hawa. Wanasema sisi hatufanyange hivyo, hatukaange pamoja. Ni ndoa ambayo wazazi wao walifanya mbeleni. Sasa imeruka baba yake, imeruka mama yake, imekuja kukamata watoto wake. Ndio maana Yoeli nabii wa Mungu alikuta wazee akawaambia, hii maneno wakati yenu ilifanyika, mliona? Na kama waliona, sasa waambie watoto wao wasifanye hivyo tena. Kama ni mazuri waambie watoto wao wakae vizuri, kwa sababu pia watakuja kuwa na jamii yao ya kwamba ya kuonyesha ya kwamba wazazi wao waliambiwa mambo ya ndoa, wakaambia mambo mazuri. Sasa hata wakifanya ndoa yao haiwezi sambaratika, haiwezi tawanyika, itaendelea vizuri kudumu. Na Mungu Baba wetu Mwenyezi Mungu ndiye anapenda hiyo maneno, ndoa ambayo inakaa pamoja, inafurahia, inaenda visasi kwa visasi. Ndio ndiposa ya kwamba hii visasi ikienda ikiwa mzuri, itakuwa visasi elfu na elfu kuendelea mbele, kwa sababu wamehitimu, wamepokea ujumbe. Wakati mwingine mambo ingine yanafanyika kwa sababu sisi hatujui, ama unaweza enda ufanye maneno nafikiri ni mzuri, lakini kukosa kujua. Pia hiyo itasababisha ya kwamba utaingia kwa maovu ambayo we mwenyewe hukujua, hata kama wazazi hawakujua. Sasa inastahili ya kwamba tuende kwa taratibu, kunyenyekea kwa mbele ya Mwenyezi Mungu. Kama jambo imetokea, uulize Mungu hekima ama makuhani wako au ni wanasimamia sauti ya Mwenyezi Mungu, ili watapokuambia unafanya vile wanakuambia. Ukitaka vizuri ndoa zetu zisisimame, lazima tushirikishe watoto wetu jinsi maisha vile inatakikana kufanywa. Akifika umri ya kuoa ama msichana akifika umri ya kuoa, lazima apate advice kutoka kwa wazazi wake, apate mawaidha kutoka kwa wazazi wake, ndio ili akiolewa anajua ya kwamba amepata mafunzo ya kutosha. Ama kijana akioa msichana kutoka kwa nyumba nyingine, kwa jamii nyingine, amepata mafunzo ya kutosha. Hivyo ndio inastahili tufanye kama sisi wazazi ambao tunatambua njia ya Mungu. Alafu kitambua njia ya Mungu, ndoa mzuri lazima iombee kutoka kwa kanisa. Alafu ikisha kuombea kutoka kwa kanisa, hao watoto wamejitayarisha ya kwamba wamekuja kwa ndoa ili itakuwa takatifu. Isije ifika mahali ndoa isambaratike kama baadhi ya wazazi wetu wa zamani walifanya hiyo ndoa. Kwa hivyo wasikilizaji, nilikuwa mbele yenu. Mimi majina yangu naitwa Ronald Simiyu Wamalwa. Nimefundisha juu ya walikaa wakachunguza mababu zao. Hiyo nimeanza kufundisha siku ya leo wakati kama huu, walikaa wakachunguza mababu zao. Maana walikaa wakachunguza, kuna maneno baadhi iliendelea hii kufurahisha wengine. Walienda kinyume ya maovu, badala wafanye mambo mazuri. Kwa hivyo hiyo maandiko ambayo nimezungumzia kitabu cha Ezra mlango ni 10 kuanzia 16 hadi 18, na Kumbukumbu la Torati mlango 7 aya ya 9, na kitabu ya Yoeli nabii wa Mungu mlango ni 1 kuanzia 1 hadi 3. Asanteni, mubarikiwe na hayo.
E Mungu Baba atabaki kuwa Mungu. E Mungu Baba atabaki kuwa Mungu. E Yesu Kristo atabaki kuwa mwana. E Mungu Baba atabaki kuwa mwana. E Mungu Baba atabaki kuwa Mungu. E Mungu Baba atabaki kuwa Mungu. E mambo yote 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 atabaki kuwa Mungu.